Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, yeye ni katibu mkuu wa jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, lakini pia yeye ni mshiriki katika mtaa huu wa Same.
Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka ambapo mwili huu wa kufa utakapovaa kutokufa? Na Bwana, je, utaushuhudia wokovu wake wa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia
Nimepata fursa ya kusikia kutoka kwake juu ya mikutano hii ya makambi na nafasi ya mikutano hii katika kuwajenga washiriki kiroho, kiakili na hata kijamii.
Mikutano hii ya makambi ni moja ya mikutano mikubwa sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwa kuwa tunakutana kwa mara moja kwa kila mwaka, ni mikutano inayowasaidia sana waumini wetu kukuzwa kiroho, lakini pia kukuzwa kiimani, lakini pia kukuzwa katika mambo ya kiuchumi.
watukufu? Je, unakubali fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambulisha kanisa na waliosalia? Unakubaliana na muundo wa kanisa?
Inawatia moyo watu wawe wachapakazi.
Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka zako, zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako?
Tumeona jinsi Daudi alivyokuwa mchapakazi, na vijana wasikae nyumbani bila kazi. Kwa njia moja au nyingine, wahudumu wanatumia nafasi hii katika makambi kuwasaidia wasikilizaji pamoja na waumini wote wawe watendakazi, wachapakazi nyumbani, lakini pia wajitengenezee uchumi.
Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyenye na vyote, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu za dawa za kulevya au madawa mengine?
Lakini kwa upande wa pili, mikutano hii inawasaidia washiriki katika mambo ya kiroho. Hapa kuna watu wanajengwa. Tukio hili linatusaidia sisi kama waumini kupiga hatua moja ya kiroho na kuacha dhambi na kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo mikutano hii ya makambi ni moja ya chombo muhimu kabisa katika maisha ya Wakristo, lakini pia katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mkutano ujao.
Kwa ajili ya kwenda kubatizwa ubatizo wa Yesu kwa kuzamishwa majini,
Ninachokiona tu ni kwamba kadri tunavyokuwa tunaendelea, mikutano hii inaboreshwa na kuiweka kuwa ya aina fulani. Kwa hiyo ni muono wangu kwamba mikutano ya makambi inayokuja kwa miaka mingine, si tu hapa Same, lakini pia katika maeneo mengine, itakuwa na impact kubwa, itakuwa na mguso mkubwa kwa washiriki, na wengi watasaidiwa kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele.
wakizika mili ile ya zamani ya dhambi na nia mbaya za zamani, lakini sasa wako tayari kuzaliwa na kuwa viumbe vipya. Upate maelekezo kutoka kwa
Naam, nimepata nafasi ya kuzungumza na mchungaji wa mtaa huu wa Same, Mchungaji Justin Mbaga, ili kuweza kusikia juu ya mafanikio na changamoto za mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa Same. Mchungaji, nini hasa ulichokiona katika mkutano huu ambao pengine tu ndio unakwenda kuhitimishwa masaa machache yajayo?
Ya kwa kweli mkutano huu kwangu ni wa pili tangu nihamie hapa mwaka jana, na niliona wa mwaka jana jinsi ulivyokuwa na huu wa mwaka huu ni tofauti kabisa.
Naam.
Kwa sababu kwanza nimeona mwitikio wa watu kuja katika mkutano huu umekuwa mkubwa sana. Na kwa kweli imependeza sana kwa sababu tangu siku ya kwanza tulifanya maamuzi ya kwamba mkutano wetu utaanza Ijumaa jioni ya tarehe 14 bila kusubiri mpaka Jumapili ile ambayo ndio ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo watu walijitokeza kwa wingi katika siku ya kufungua, siku ya Ijumaa, na mimi kwa bahati mbaya sikuwepo, nilipata msiba nikasafiri, lakini taarifa zote nilimezipata ya kwamba watu walijitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo mwitikio huo kwanza umenitia moyo sana kuona ya kwamba huu mkutano ulikuwa mzuri. Hata hivyo, tulipokuwa katika maandalizi, tuliamua ya kwamba lile eneo tulilokuwa tunafanyia mwanzo limekuwa dogo, na lilikuwa kwa kuwa lilikuwa linafanyika maeneo ambayo kanisa lipo. Kwa hiyo ile kanisa lilikuwa kama linaingilia katikati ya mkutano. Hivyo tukaamua kutafuta eneo jingine ambalo ndilo hili leo tulipo. Lakini watu walikuwa na mashaka sana kwamba ni mahali hapafai, mara vyoo viko mbali, mara hiki na kile. Basi lakini tukawatia moyo na kusimama imara ya kwamba ni mahali patakapotufaa sana. Na leo ninaona ya kwamba kama tungalibaki katika eneo lile lisingalitosha watu ambao wamehudhuria hapa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ninayoyaona. Lakini pia nimeona watu wakiwa na hamasa ya kushiriki vipindi vyote. Hata katika vipindi vile vya washa nimeona walimu wakifurahia vipindi hivyo kwa kuwa waliona uchangamfu wa wale wanafunzi wanaokuwa pamoja nao na wakichangia mada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifundishwa pale. Watu wanasema vizuri kambi la mwaka huu kwamba limekuwa la pekee sana. Lakini pia ninaona ya kwamba watumishi wa Mungu waliotumwa hapa nao pia wameleta hamasa kubwa, kwa kuwa kwa ujumla walifanya kazi yao kwa kujiamini na kumtegemea Mungu, na hivyo wametumika vizuri, wakitumia kila muda ambao ni wao kwa ajili ya watu hawa, waliutumia vizuri, na hivyo haya yote yanaonyesha ni mafanikio.
Wito wako mchungaji.
Wito wangu ni kwa washiriki wote walioko hapa ya kwamba waweze kujiandaa mapema kwa ajili ya kambi lijalo, na vile vile kufanya mialiko na kuweza kutoa michango yao ya kuandaa makambi na kuwa tayari kuhudhuria bila kukosa kipindi chochote. Maana watu wanapokuwa wanakuja kwa wingi, kwa mfano masomo ya mwaka huu yameonyesha kwamba kila mtu anatoka akiwa na nguvu mpya na akiwa na moyo mpya ambao anakwenda tena kusafiri akiwa na matumaini makubwa zaidi.
Pengine unaweza ukasema mkutano wa makambi ya mwaka 2019 inaweza kuwaje?
Kwa ujumla, kwa kutazama kutokana na mkutano wa mwaka huu, inanionyesha kwamba mwaka ujao mkutano utakuwa mkubwa zaidi na utakuwa na watu wengi zaidi, na huenda wakaja watu ambao hata si Waadventista kwa wingi zaidi, kwa sababu hata mwaka huu kuwa wakituuliza kwa nini hamkufunga honi speaker, walikuwa wanahitaji wasikie kutoka nyumbani kwao, lakini sasa inaonyesha kwamba mwakani watakuwa watu wengi zaidi.
Mchungaji Abi Katete, yeye ni mchungaji wa mtaa wa Sanawari mjini Arusha. Amekuwa mmoja wa wanenaji katika mkutano wa makambi ya mwaka 2018 hapa katika mtaa huu wa Same mjini, na nimepata fursa ya kusikia kutoka kwake kwa sababu pia yeye ndiye aliyefanya huduma ya ubatizo wa watu zaidi ya 40 ambao wamebatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu hapa mjini Same.
Jambo kubwa kuliko yote, namshukuru Mungu kunipatia fursa kujumuika katika kambi la mtaa wa Same mwaka 2018, na nikimshukuru Mungu ya kwamba niliwahi kuwa mmoja wa washiriki waliolelewa katika mtaa huu, na ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo kazi ya Bwana inakuwa kwa kasi kubwa katika mtaa wa Same. Na moja ya mambo makubwa ambayo nimeyaona wakati nikiwa ndani ya mtaa wa Same, katika maeneo hapa Same mjini yalikuwa makanisa manne, na sasa habari njema ni kwamba yapo makanisa manane sasa. Ninaona fahari kubwa na kumshukuru Mungu ya kwamba nikionana na ndugu ambao tulikuwa pamoja wakati huo, wazee wangu wa kanisa walionilea, na sasa tukijumuika pamoja katika kujifunza neno la Bwana, na ni shangwe kubwa pia kushiriki kikamilifu katika kazi ya Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu idadi ya watu waliobatizwa imekuwa kubwa zaidi ya watu 40, wakiwa ni watu wazima ambao wamejifunza, waliokomaa kiakili, wakiyatoa maisha yao kwa Bwana, nao wakiwa tayari kwenda kuwaleta wengine kwa Bwana. Wito wangu katika masaa ya mchana ni kwamba tumeitwa kutumika kama ilivyokuwa moto wa kambi. Wale ambao wamezaliwa katika Kristo leo nao wameitwa ili wakawaite wengine, ili kwa pamoja Yesu ajapo tushiriki kamilifu katika wokovu kwa ajili ya kurudi nyumbani.
Kinachonifurahia katika mikutano hii ya makambi ni uongofu katika Kristo. Kila mara ninajikuta kwamba nimepungua na ninazidi kumkaribia Kristo.
Naona unapanga foleni unakwenda kula chakula.
Amina. Ndiyo.
Unajisikiaje kula chakula pamoja na wenzako?
Najisikia upendo mkuu tukishirikiana pamoja hivi. Tutashirikiana kule mbinguni.
Amina, ubarikiwe sana mama.
Amina.
Waridi Paulo, yeye ni mmoja kati ya waliobatizwa hii leo katika ubatizo wa watu zaidi ya 40 uliofanyika hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu hapa mjini Same. Pengine Waridi, kwa nini umeamua kubatizwa?
Kwa sababu nimeamua kumfuata Yesu.
Na nini hasa ambacho umejifunza katika mikutano hii ya makambi 2018? Unafikiri yapi ambayo utayafanya sasa ili kuhakikisha kwamba unaendelea kudumu na kuendelea kusimama imara ndani ya Kristo?
Nitahubiri injili ya Yesu ili kuwaleta wengine kwa Yesu.
Yohana Riwadi Mbwambo ni mmoja pia kati ya wale ambao wamebatizwa hii leo hapa, na nimetamani pia kusikia kutoka kwake. Pengine Yohana, kwa nini umeamua kubatizwa?
Mimi nimeamua kubatizwa kwa sababu nimekubali kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Hapo awali kwa nini ulikuwa hujafanya maamuzi?
Nilikuwa ninayo lakini bado siku ilikuwa haijafika ambayo ndio Mungu amekusudia iwe hivyo.
Elia Morris, pengine katika nyimbo umeona nini mwaka huu?
Yeah. Nimeona mambo makubwa na ya pekee kabisa mwaka huu. Tumekuwa na kwaya takribani 11 zinazounga kituo chetu cha makambi, zikiwepo kwaya za kanisa, kwaya za vijana, Lakini pia tumekuwa na kwaya ya wageni kutoka Moshi, kanisa la Kariwa. Lakini cha ajabu sana katika kambi hili, mchungaji wa kambi Pastor Jonas Singo alikuja na jambo la pekee sana. Alipofika katika maeneo haya akasema maeneo haya ni Wapare, lazima aanzishe kwaya ya Wapare wazee wa umri wa miaka 60 kwenda mbele. Wametubariki sana na nyimbo za pekee sana. Tumekuwa na nyimbo ambazo zimeamsha hisia za watu, lakini pia wanakwaya wamekuwa wametulia. Mwaka huu wamejitahidi kuwa katika uniform katika vipindi vingi. Lakini pia kwaya wageni ambao tulikuwa nayo, pamoja na kwamba walikuwa wachache kwa namna ambayo haikuweza kuzuilika, lakini wamekuwa na uimbaji wa pekee sana ambao umebadilisha hata mtizamo wa kwaya zetu tulizo nazo.
Na hayo ndio umeweza kuyapata na kuyasikia kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu, ni katika mkutano wa makambi ya mwaka 2018 hapa mjini Same mkoani Kilimanjaro, ambapo umesikia mengi kutoka kwa watu ambao nimefanya nao mazungumzo hii leo. Mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo,